Hapa. Tuko kwenye nini? Hatuko kwenye siliki hapa. Kuna watu mbele za Mungu Bwana wanawaza mikopo, wanawaza marejesho, wanawaza ada za wanafunzi. Naomba mwanze kuendelea kuwaza kesho, eh? Hapo vipi? Tuko kwa Baltazar Mlowe mchungaji. Au wachungaji mnasemaje huku mbele? Lakini naomba niweke sawa kwenye maneno ya mwenyekiti aliyoko hapa ni meneja wa benki ya NBC wa utambulisho wa benki ya wafanyabiashara, lakini lile ni jina tu la kibiashara, yenyewe inatunza fedha za benki za wananchi wote bila kujalisha wewe ni mfanyabiashara, ni mtumishi, ni mtu gani, hela yako unatunza pale, unatunza vizuri, sawa.
Wazee, si ndio eh? Sasa mnapopata fursa ya kuwa na wazee kama hawa, watumieni vizuri kweli, ili si pahala wakaondoka tukaanza kujuta tena, si angekuwepo, si tungemuita, angekuwepo labda ingekuwa vile au vile. Kwa hiyo mzee, nikushukuru sana kwa kuwepo hapa, tumefarijika sana sisi kama ya NBC, yaani yeye ndiyo yeye. Nawashukuru pia wachungaji kutoka makanisa mbalimbali ambao wameungana na kumuunga mkono mchungaji mwenzenu. Sisi kama NBC tupo kwa ajili yenu. Sasa NBC ni kitu gani? NBC ni benki kubwa. Kwa sasa tunadhamini michezo mbalimbali ya mipira miguu na filamu nafahamu. Na tumekuwa tukishirikiana na wafanyabiashara katika program mbalimbali hasa za fedha. Benki NBC sisi pale hatuuzi machungwa. Pale ni pesa, pesa. Ukiingia pesa, ukitoka pesa. Ndio kazi yetu kubwa kama benki. Kazi yetu sisi ni kuuza na kununua fedha. Sasa mkurugenzi ameshasema hapa, yeye ni mteja wetu mzuri na sisi tunajivunia mkurugenzi Ditram Msemwa, na kwamba tumemuuzia fedha nyingi kwa wakati tofauti tofauti. Kikubwa tu katika mambo ya benki, wewe uwe na nidhamu kama wazee kama hawa. Watu wengine wanaweza kuona mwenzao amejenga, amenunua gari, amefanya jambo lingine, unasema yule ameua, yule hey, yani kaa naye mbali, yani ukoo wote kamaliza. Unajipotezea muda. Ujanja wazee wameshatuambia. Ujanja ni nini? Benki, njoo benki ukope. Sasa hivi tumetanuka zaidi. Kwa wale wakulima tuna pawatila, tunazo benki zimejaa pale, hazina kwa kwenda. Njoo kope pawatila, njoo kope trekta. Ukitaka gari lako la mzigo kubwa jipya, njoo benki NBC, tupo. Yaani tuna vitu vingi mpaka sisi wenyewe vinatuchosha. Vile vile wewe mfanyabiashara ulioko hapa unataka milioni 1, milioni 50, milioni 60, milioni 70, njoo tupo. Tupo takopesha kwa masharti nafuu. Hatuhitaji zile shughuli kwamba mteja aende asubuhi, mchana, jioni. Yaani tu kufuatilia mkopo benki zingine huko, yani ni vurugu nyingine mpya. Sasa ukija NBC mambo ni mepesi, utakamata pesa yako, tutakufundisha vizuri, tutakuelekeza jinsi ya kutumia fedha ulioipata benki ili ilete matunda kwako binafsi, kwa familia yako na jamii yote inayokuzunguka. Kazi yetu sisi ni kwamba tunataka kutafsiri maono ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kila mwananchi. Kwa sasa mikopo ipo imetapakaa. Na vile vile tuna mikopo ya wasanii. Wasanii ni mpaka hao waimbaji wa kwaya. Nimesema kuna kwaya inaitwa sijui Faraja, sijajishika jina vizuri. Calvary Kwaya. Tuna mikopo kwa ajili ya wanakwaya ambao Mheshimiwa Rais ameitoa na benki NBC, hiyo fedha tunayo inawasubiri. Mtaka kununua vinanda sijui nini, njoni benki NBC, tutawapa taratibu jinsi ya kufanya muweze kupata hiyo fedha. Kwa fedha zote zipo benki ya NBC. Lakini nitakuwa ni mchoyo kama sitawatambulisha wenzangu ambao nimeanza nao kwa dakika moja tu ili tuachie shughuli ziendelee, na nitajibu risala dakika sasa hivi. Ninaye kijana wangu hapa anaitwa, njoo asikie sauti yako kijana wangu tafadhali, karibu hapa. Huyu yeye ukitaka mkopo wa trekta, mkopo wa pawatila, huyu ndio mwenyewe. Usilime tena kwa mkono, sawa eh? Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Noel Simon Siwale, pia nimeokoka. Kwa nimekuja nyumbani. Nasali EAGT na nimezaliwa EAGT na bado naishi EAGT. Kwa hiyo nahisi niko nyumbani. Leo tumekuja, tumepata mwaliko, lakini tukasema sio vibaya kufika kukutana na ndugu zetu. Ni mara ya kwanza kufika eneo hili, lakini nimejisikia faraja kwa sababu ni familia. Karibuni NBC, na kama alivyoongea bosi wangu, Katika risala aliyosoma hapa kuna masuala ya mziki nimesikia, nadhani niko sahihi. Kuna tukupunguza mzigo mkubwa, basi benki tuna mikopo kwa ajili ya wasanii, na kama kwaya ya kanisa tunaweza tukasimama kwenye kipande hicho cha wasanii, kwa tunaweza tukawasaidia kwa njia moja. Leo tumesikia hapa kuhusu kinanda, lakini mkija najua mtapata vitu zaidi. Tunaweza tukafika mahali tukahitaji seti nzima. Karibuni NBC tuwahudumie.
Asante Noel. Kabla shana, naomba utumie sekunde moja tu kwa sababu tunataka kula sisi. Shughuli ni kula.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Graciana Kristomsi Lugome. Mimi ni Mkatoliki.
Asante, tumsifu Yesu Kristo. Asante. Basi ili tusipoteze muda, labda tuende moja kwa moja kwenye risala yetu. Hapa tumezungumzia swala la ujenzi na benki NBC imenituma kwamba tutakusapoti mchungaji mifuko 50 ya simenti. Mifuko 50 ya simenti, na mimi kama mimi na mimi nitaongezea kidogo pamoja na wenzangu. Sisi mimi na watatu tuliokuwepo hapa tutaweka tena mingine 15 juu. Sasa mimi 5, Noeli 5 na mwenzangu mwingine 5. Hiyo itakuwa ni 65. Nataka utukufu wote tumrudishie nani? Mungu, si ndio? Kwa sababu kuna neno limesema. Nimekaa hapa nilikuwa nasoma kitabu cha mzee wangu kama dakika 2-3, nimesoma kama kurasa 7, dakika 2-3. Nimepata neno moja linasema hivi, mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Usiwe tu ukimpata nguo mpya ndio unamshukuru Mungu. Ukiwa mtoto amefaulu shule unamshukuru Mungu. Yeye ameagiza maagizo kwamba mshukuruni Mungu kwa kila jambo, tena kila wakati. Kila wakati. Sasa na mimi vile vile kwa madhabahu hizi namshukuru Mungu kunitoa Tanga, kunileta Njombe, na nimelima kiazi wanasema cha Kipalila. Raha sio raha. Asante NBC safi. Lakini vile vile tuna akaunti ambazo hazina makato kabisa, na sheria ni moja tu, ukiwa na namba ya NIDA tunakupa akaunti. Vijana wangu hapa wamekuja na mashine hizi. Akaunti hazihitaji barua mtendaji wa mtaa, mwenyekiti wa kijiji wala kitongoji. Namba yako ya NIDA inatosha kupata akaunti yetu hapa NBC, hapa hapa kwenye mkutano huu, na tunakupa kadi yako hapa hapa ambayo haina makato. Na kama mtu unataka wakala pia, vijana wangu hapo watakwambia jinsi ya kupata wakala. Lakini kubwa ni waachie nalo kwa dakika moja, MC tafadhali. Maisha ni magumu, na bado narudi tena kwa kauli ya mkurugenzi wetu mzee Ditra Msemwa kwamba lazima sasa kila mtu ajishughulishe. Kuna akaunti inaitwa akaunti ya malengo. Akaunti hii maanake ni kwamba unafungua halafu haina makato kabisa ya mwisho wa mwezi. La vile vile huruhusiwi kutoa mpaka muda wa mwaka mmoja upite. Kwa Kiswahili fasaha ni sasa kusema ni kibubu chako unakichezea wapi? Benki. Ukipata shilingi 2000 unaweka, 500 unaweka, shilingi 100 unaweka. Benki tunapokea pesa yote ile kwa share shilingi 1 tunapokea. Na kuweka sio lazima uje benki mpaka Njombe. Tutakuunganisha na simu yako, unaminya nyota 150 nyota 55 leli okay, pesa inaenda kwenye akaunti yako na unapata message hapo hapo. Sasa tufanye hesabu ndogo ya kawaida. Mimi kila mwezi nataka niweke 10,000 10,000 kila mwezi. Kwa miezi 12 nitakuwa na shilingi ngapi? 120,000. Hii nafikiri kwa shule zetu za Tanzania inatosha daftari, inatosha kalamu, inatosha mikebe, saa zingine mpaka mkoba wa nini wa kuwekea daftari, ili sisi tupunguze ile mzigo mkubwa mkubwa ikifika January, kwamba mtoto akwambia naomba mkoba, naomba daftari, naomba si mkebe, naomba viatu, naomba socks. Mwisho wa siku unampiga mtoto na kibao, kumbe ile ilikuwa ni haki yake, na we mzazi hukuweza kujipanga vizuri kuanzia mwanzo. Sasa NBC na rafiki zenu tumekuja hapa Mtila, ichukueni. Ningefurahi na kuona kila mmoja baada ya shughuli hii anafungua akaunti kutoka benki ya NBC, na ni chap chap, namba NIDA tu unapata akaunti yako. Msisahau mikopo ipo yote, njooni benki ya NBC.
Msiwe tena na mawazo mengi. Tunataka mlime kwa pawatila. Ulikuwa unalima eka moja kwa mkono, sasa lima eka 20. Milima yote ni mizuri na ina rutuba nzuri. Kusema hayo, Mheshimiwa mzee wangu Ditra Msemwa pamoja na baba na mama mchungaji hapa mbele na wazee wangu wachungaji, nitakuwa nimemaliza. Mabibi ni mabwana pamoja na wageni waalikwa, naomba nirudishe sasa maiki kwa MC. Inawezekana sijafuata utaratibu mzuri, lakini sasa sisi watu benki kuzungumza hatujui. Kwa hiyo sasa mtania radhi. Mzee wangu Msemwa, nimekushukuru sana. Mwenyezi Mungu akulinde, kukutetea, vile vile akubariki kwa katika kazi zako zote. Asante.